Meneja, kwanza hongera, hongera, hongera sana kwa hii ni mara ya pili. Raundi ya kwanza mara mbili sasa umekuwa ukiwa mshindi wa mtunzaji bora kabisa, meneja bora wa uwanja katika NBC Premier League. Nini siri ya mafanikio yako? Karibu kwa majina.
Kwa majina naitwa Simba Hassan Amisi na ndio meneja wa uwanja wa CCM Liti. Siri ya mafanikio ni kujituma, ni kujituma na kujali.
Labda nini kitu gani ambacho unakifanya ku maintain uwanja huu ubaki kwenye level ile ile na mikiki mikiki yote hii ya ligi?
Unajua uwanja au mimea ni kama vilivyo binadamu. Sasa inahitaji kuangaliwa. Inapoumwa inatakiwa ipewe dawa, inapohitaji chakula inatakiwa ipate chakula. Kwa hiyo maji sisi tunamwagia kwa wakati na kwa wakati wote yanapohitajika, maji yapo ya kutosha, tunamwagia.
Unawashauri nini wenzako wanaomiliki viwanja wa ukanda huu hasa Dodoma, hapa Tabora, jirani zako Shinyanga, kwa sababu hali inaonekana huwa ni kame na miezi kama hii kabla ya Desemba katikati huwa viwanja hivyo huwa vinakuwa vinaharibika sana. Wewe unawashauri nini na nini ambacho watakiwa wakifanye?
Kitu kikubwa ambacho mimi ningewashauri, kitu cha kwanza wahakikishe wanapata maji ya uhakika. Sana sana wawe wamechimba visima. Wakishakuwa wamechimba visima watakuwa na uhakika wa kupata maji. Haya maji mengine ya kutegemea mgao wa kutoka kwenye mamlaka za maji, wakati mwingine yanakuwa na shida. Mahitaji yanaweza kuwa makubwa zaidi kwa watu kwenye kiwanja yakawa hayapatikani. Lakini wanapokuwa na kisima chao inakuwa ni rahisi zaidi kupata maji.
Okay, ushauri wako kwa wamiliki wa viwanja ambao unajua wewe ni sehemu moja, viwanja mmilikiwa na chama na wewe ni mmoja wapo mfanyakazi wa chama, wa mameneja wenzako, unawashauri nini na nini tutarajie? Zawadi zitaendelea au?
Zawadi zitaendelea tu, zitaendelea, nina uhakika zitaendelea, nina uhakika zitaendelea.
Asante sana.
Sawa sawa.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.